Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya kwanza kabisa msimu wa pili wa simulizi Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme. Katika sehemu ya 10 ndani ya msimu wa kwanza ya mwisho kabisa tulishia pale ambapo sherehe ya birthday, yani kumbukizi ya siku ya kuzaliwa binti Sasha ilikuwa inaendelea, na ndani muziki ulikuwa unapigwa na watu wakawa wanacheza. Lakini baada ya kuona mambo hayajawa vile ambavyo Sasha alipenda, aliamua kutoka nje. Upande wa Roni naye ikawa hivyo hivyo, naye kama ameamua kutoka nje. Lakini walivyotoka nje wakawa wamekutana, na ndipo Roni akamuuliza, kitu gani ambacho unacho Sasha? Sasha akamwambia hakuna kitu. Roni akamwambia hapana Sasha, sio wakati wa kuendelea kunyamaza tu na kutosema chochote. Samahani kwa ninachokuambia, nakupenda sana. Alimjibu mwanadada huyo na kumvutia kifuani mwake, wakatazamana na Roni akasogeza midomo yake kwenye midomo ya Sasha, wakaanza kubusiana busu la kizungu lenye hisia kali kweli kweli, wataalamu wanaita French kiss, bila hata kutegemea. Tuliishia hapo katika msimu wa kwanza. Basi ungana nami katika msimu wa pili tukianza na sehemu ya kwanza kabisa ni kujuza nini kiliendelea. Mimi ni Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, na unatupata kupitia 0677 062 012, na simulizi unaipata kupitia YouTube channel yetu iitwayo Simulizi Mix. Mtunzi wa simulizi anaitwa Elia Ngweje. Unaona bana? Ya, basi tuende moja kwa moja ndani ya sehemu hii hapa ya kwanza kabisa. Kisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, bila kusahau channel yetu mpya iitwayo Simulizi Fupi. Lakini pia ndani ya SMix hapo Android application na unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya kwanza msimu wa pili, Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme. Kijana Roni na mwanadada Sasha walibaki wakitazamana baada ya kubusiana busu la kizungu, yani French kiss. Samahani, haikuwa nia yangu. Roni aliomba radhi akiwa anatazama pembeni kwa aibu huku akiachia mikono yake ambayo alikuwa amemshika mwanadada huyo usoni. Nimekuchukia sana. Nimekuchukia mno. Sasha aliongea kwa hasira sana huku akiondoka na kukimbia mbio mbio akiwa ameshikilia gauni lake na kujifuta machozi kana kwamba alikuwa amepigwa. Amekumbwa na nini yule? Willy alijiuliza huku akiwa alishafika, lakini akiwa hajashuhudia tukio lile la kubusiana baina ya Roni pamoja na Sasha, ambaye alikuwa amechelewa kufika eneo la tukio na huenda angefika mapema na kuona tukio hilo basi habari ingelikuwa ni nyingine hapa. Alifanikiwa kuona tukio la kubusiana kati ya Roni na Sasha alikuwa ni mwanadada Zoya ambaye alijikuta akisaga meno kwa hasira kweli kweli, akimwangalia Roni kwa mbali, wakati Willy naye akimwangalia pia, lakini wote wakiwa hawaonani. Unatazama nini Zoya? Mara aliulizwa nyuma yake, na alipogeuka alimkuta mama yake Malkia Zaina akiwa anamtazama. Hakuna kitu mama, Zoya alijibu na ugeuka kuanza kuondoka. Zoya, Zoya, una shida gani kwani? Mamake alimuita bintie bila kujibiwa, aliguna tu na kutazama upande alikokuwa anautazama binti yake, akamwona kijana Roni akiwa amesimama, wakati huo huo mjakazi wake Zoya akiwa anakuja. Mtukufu Malkia, Zoya ana shida gani? Hata sijamuelewa, ila ameondoka kwa hasira bila hata kuzungumza chochote kile. Lazima itakuwa tu kuna kitu na huyu kijana amemfanyia huyu. Willy aliingia bustanini na kumsogelea Roni akiwa amesimama peke yake. Roni? Naam, naitwa Willy. Oh, nakufahamu, ni mtoto wa waziri mkuu Mzee Gobwe. Haswa? Naam kaka. Nimekuona nikatamani wewe rafiki yangu aise. Haina shida. Na kesho kutakuwa na sherehe ndogo nyumbani, natamani kama uje wewe na umpendaye tujumuike pamoja. Asante sana Willy. Nikipata nafasi basi nitakuja. Mpaka upate nafasi tena jamani? Ndio, shughuli za hapa zikiisha. Siku moja tu sio mbaya kwa sababu na Sasha pia atakuwepo, nimemwalika sasa hawezi kuja mwenyewe, lazima uwepo na wewe, maana inaonekana kwamba mmezoeana sana na ni mtu anayekuamini sana. Nitafanya hivyo. Sawa. Marafiki sasa eh? Willy alimnyoshia mkono. Marafiki kabisa. Roni alijibu akipeana mikono na kijana huyo, kisha Roni akaondoka taratibu akimwacha jamaa huyo akiwa amesimama mwenyewe bustanini. Lazima uingie kwenye 14 zangu wewe. Willy alijisemea mwenyewe kwa akiwa na tabasamu, naye akaondoka taratibu kabisa kurudi ndani kwenye sherehe ukumbini. Sherehe ya binti mfalme Sasha iliendelea ndani ya kasri sasa, wakiwa wanapata vyakula vinono kweli kweli, wakati watumbuizaji wakiendelea kutumbuiza tu waliokodiwa rasmi kwa ajili ya shughuli hiyo. Mfalme Mobu hakukaa sana, aliondoka kwenda kupumzika chumbani kwake, akiacha sherehe hiyo ikiwa inaendelea ukumbini. Binti mfalme Rashid wa nchi ya Magharibi alikuwa amekaa na Feno meza moja wakila na kunywa, lakini macho ya Feno yote yalikuwa kwa binti mfalme Zoya. Mbona unamtazama sana Zoya? Kuna kitu nini?
Hapana, wala simtazamie yeye. Macho yako tu yanaonyesha kwamba unamfikiria sana, Rashid alimwambia. Na wakati huo Zoya akiwa amekaa kwenye kiti peke yake akiwa ameumia kwa kile alichokuwa amekiona kati ya Ron na dada yake Sasha. Feno aligundua kuwa Zoya hayuko vizuri. Nakuja, je nikamtazame Zoya, kuna kitu nataka kumuuliza kidogo. Feno alimwaga Rashid akiinuka kutoka katika kiti chake na kuondoka taratibu. Nilijua tu kwamba kuna kitu ulikuwa unakiwaza wewe, Rashid aliongea akimtizama kijana huyo, akianza kuvutiwa naye, akabaki akiwa anamtizama tu kwa kikunja midomo yake kwa wivu kweli kweli. Rashid, unatazama nini? Mara sauti ilimshtua kutoka kwenye dimbwi la mawazo na kumtizama Feno ambaye aligeuka akamkuta mwana mfalme Josu akiwa anamtizama na kutabasamu. Josu, naweza kuunganika na wewe kupata chakula? Haina shida. Asante sana, Josu alijibu akitabasamu akaendelea kula taratibu. Naweza kuunganika kula chakula hapa? Taso aliuliza akiwa amesimama kando yao. Bila shaka, karibu, Rashid alimjibu. Asante sana, Taso alijibu na Josu akamtizama kwa jicho kali kweli kweli, wakati yeye akiwa na panga akae na mrembo huyo ili amwambie anayomsibu moyoni mwake, lakini Taso amekuja kuvuruga mpango mzima. Taso alivuta kiti na kutaka kukaa, lakini Josu akasogeza kiti hicho kwa mguu kwa makusudi kabisa. Badala ya Taso kukalia kiti akajikuta anakaa chini sakafuni na vazi lake la mwana mfalme. Rashid alijikuta anashindwa kujizuia, alicheka kicheko kikali kweli kweli. Wakati huo wageni wote alikuwa ndani ya kasri wakabaki wanamtizama Taso. Taso aliinuka taratibu akiwa kimya tu, wakati huo Josu aliangua kicheko akimcheka ndugu yake huyo, na ndipo Taso aliposhika kiti alichokalia Josu kwa mikono yake miwili akakisukuma kwa nyuma na Josu akaanguka mzima mzima na kiti chake chali. Akapiga teke meza ya chakula kwa bahati mbaya. Meza yote ikapinduka nzima nzima. Chakula na vinywaji vikamwagika, vikamwagikia ye mwenyewe pamoja na mwanadada Rashid ambaye alipiga mayowe, watu wote wakatizama. Josu akabaki amelala chali, miguu yake juu akimtizama Taso kwa hasira na Taso naye akimtizama kwa hasira. Chanzo cha ugomvi wote ilikuwa ni mwanadada Rashid. Bana bana, unanijua vizuri au unijui? Josu aliinuka mzima mzima na kusimama akiwa amechafuka mwili mzima. Akamrushia Taso ngumi nzito iliyotua kwenye pua yake na kumwingia kisawasawa. Taso naye akamtupia ngumi Josu ya kidevu ambayo ilimfanya ang'ate ulimi wake na kutema damu pembeni. Sasha na Zoya ilibidi wakimbilie kaka zao wao na kila mtu akamkimbilia kaka yake ili kuwagombelezea. Niache Zoya, niache nimfundishe adabu huyu Josu huyu. Ananichukulia mimi mnyonge. Hapana kaka, unatia aibu mbele ya wageni eti. Zoya alimzuia akiwa anamvuta. Josu, hebu acha, sio vizuri, mtaonekanaje mbele za wageni jamani? Hapana, kijana naona anasahau mimi ni nani. Josu alimjibu Sasha akimvuta mkono. Wakati huo Malkia Sheila na Zaina walisogea na wao kuja kuwatetea watoto wao. Feno na mwenzake Willy nao kila mmoja alijaribu kutuliza upande wake, huku mzee Ponja akiwatuliza wageni na kuomba wakae kitako kuwa hakuna jambo litakalotokea, akiwataka vijana hao wawili, mwana mfalme Josu na mwana mfalme Taso, watulie. Wote wakakaa chini wakiwa wanateta kwa hasira kweli kweli, huku wakitazamana na mama zao wakikaziana macho wenyewe kwa wenyewe. Chumbani kwa mfalme Mobo aliyekuwa ametulia kitandani wakati huo, tabibu mkuu wa mfalme aliingia chumbani humo kwa kubisha hodi akiwa na dawa mkononi. Mbona umechelewa kidogo? Mfalme alimuuliza. Kumetokea purukushani kidogo kwenye ukumbi wako huko mfalme, na ndo nilikuwa najaribu tu kusuluhisha kidogo nikisaidiana na mzee Ponja. Purukushani gani tena? Watu wako Josu na Taso walikuwa wanagombana mbele za wageni? Ndio, ila hali imeshatulia sasa hivi. Sioni wa kuitawala nchi ya Bondo nikiondoka duniani bado. Na kwa nini nasema hivyo mtukufu mfalme? Watoto wangu sijaridhika nao kabisa, ni kuachia ufalme hata mmoja wapo. Mtukufu mfalme, ila kuna mtu mmoja hivi na imani naye kwamba nikimwachia hii nchi mikononi mwake itakuwa ipo salama sana. Ni nani huyo? Tabibu mkuu aliuliza, na mfalme alikohoa kidogo. Ndani ya kasri la mfalme utulivu na tawala baada ya purukushani kati ya mwana mfalme Josu na mwana mfalme Taso waliozichapa kidogo, kisa tu mwanadada Rashid binti mfalme wa nchi ya magharibi. Mfalme Mobu anamtuma mzee Ponja awaite chumbani kwake. Vijana hao wawili wanaenda mpaka chumbani kwa baba yao ambaye walimkuta akiwa amekaa kitandani akiwasubiri, wakasimama mbele ya kumsikiliza. Kuna tatizo gani? Baba yao aliwauliza. Huyu Josu alinikuta mimi akaanza kuniangusha. Unaona baba, Taso alivyonipiga puani na kuniangusha mpaka nimechafuka. Hivi mnajielewa kwamba ninyi ni wakina nani? Ndio baba. Ndio. Je, mnachokifanya kinaendana kabisa na hadhi yenu? Hapana.
Hapana baba. Mtaweza kuiongoza hii nchi kweli mimi nitakapoondoka duniani? Ndiyo baba. Ndiyo. Nashindwa kabisa kuamini. Nashindwa kuamini kuachia madaraka ya nchi ingawa ni watoto wangu kabisa mwenyewe. Niamini mimi baba. Usimwamini huyo. Niamini mimi ndo mkubwa. Ondokeni mbele yangu. Mfalme aliwaambia Josu na mwenzake Taso, wakatazamana kwa hasira kweli kweli na kuondoka mbele ya baba yao, huku wakiwa bado wamekasirikiana. Kisha mzee Ponja akaja kumuona mfalme Mobu chumbani. Nitie Roni. Sawa mtukufu mfalme. Mzee Ponja aliitikia na kutoka kwenda nje kumuita kijana huyo ambaye kutwa nzima anawashughulikia farasi wote ndani ya kasri la mfalme. Roni aliitwa na mzee Ponja mpaka kwenye kasri la mfalme Mobu, akaingia ndani ya chumba cha mfalme huyo akasimama mbele yake na kuinamisha kichwa chake. Naam mtukufu mfalme. Nyani mmoja alikuwa na watoto wake watatu. Akatoa oda kwa watoto wake hao kwamba wakamletee ndizi ili ale ajisikie vizuri. Nyani hao watoto wakatoka kwenda kumletea baba huyo ndizi kama alivyokuwa amewatuma. Lakini walipofika kwenye migomba ya ndizi huko mashambani, hawakufanya kama baba alivyokuwa amewatuma. Mfalme alikuwa kidogo kabla hajaendelea. Pole mtukufu mfalme. Usijali. Walipofika shambani nyani hao hawakufanya kama baba alivyokuwa amewataka wafanye, badala yake wakala ndizi wao wenyewe wakashiba na kuwatafuta majike, wakaenda kucheza kwenye miti na kusahau kabisa baba alichokuwa amewaagiza. Baba nyani akasubiri sana akiwa na njaa, lakini nyani hao watoto wake hawakurudi kabisa nyumbani. Kisha akapita nyani mmoja mgeni ambaye alipomwona baba wa nyani wale wawili akamsogelea na kumsalimia akiwa na ndizi mkononi alizokuwa anazipeleka kwao. Akamuuliza yule baba nyani kwamba ana shida gani, akamjibu kwamba ana njaa. Yule nyani mtoto mgeni akampa yule baba nyani ndizi zake mkononi, akala akashiba na kumshukuru sana. Na ndipo watoto wake walipokuja na ndizi moja moja tu mikononi mwao, maana ndizi zote walizimaliza huko huko shambani walipokuwa wakicheza na majike. Sasa unadhani yule baba nyani atamfurahia nani kati ya watoto wake hao na yule nyani mgeni? Mfalme Mobu alimuuliza kijana Roni aliyekuwa ameinamisha kichwa chake chini. Atamfurahia yule kijana mgeni ambaye amempa ndizi zake kuliko wale watoto wake wawili? Roni alijibu baada ya kutafakari kwa sekunde kadhaa, huku mzee Ponja akiwa amesimama pembeni akisikiliza fumbo hilo la mfalme ambalo mzee huyo mwenye hekima zake alishangamua mfalme alichokuwa anakimaanisha, lakini Roni alikuwa bado hajaelewa mfalme Mobu alikuwa anamaanisha nini. Vizuri, natarajia kwamba utakuwa muungwana kwa watu wote na mwenye hekima na ushujaa kama wangu na kutenda haki kama moyo wako ulivyokuwa tangu ulivyokuwa kijana mdogo. Ndio mtukufu mfalme. Kikosi ninachokiongoza nitahakikisha kwamba ninakuwa mstari wa mbele katika vita kulinda nchi yangu ya Bondo na watu wake, nitapigana kufa na kupona. Roni aliambiwa vingine naye akajibu vingine kabisa akiwa hajaelewa bado mfalme alichokuwa anakimaanisha. Mfalme alimgeukia mzee Ponja akamueleza kwa ishara ya macho kuwa amfunulie kijana huyo nini alichokuwa anakimaanisha. Mzee Ponja akasogea karibu na Roni akamshika kijana huyo begani. Kijana, mfalme amekuchagua kuwa mrithi badala yake. Naam? Roni alitoa macho. Anakutegemea wewe kwamba utakuwa shujaa na mtenda haki. Jiandae kutawazwa kwa mfalme. Hapana mtukufu mfalme, mimi sistahili kabisa, mimi sio mtoto wako. Kwa nini unipe mimi majukumu mazito namna hii? Familia yako itanionaje mimi? Roni alipiga magoti mbele ya mfalme akikutanisha mikono yake. Hiyo sio kwa ajili ya familia tu, hii ni kwa ajili ya mustakabali wa nchi. Familia yangu naipenda sana, watu wangu nawapenda sana, lakini hatima hainipi kabisa amani ya kuachia utawala. Nina imani na wewe mtukufu mfalme. Nahitaji kupumzika. Mfalme alijibu na Roni akainamisha kichwa chake chini akarudi nyuma nyuma na kutoka ndani ya chumba cha mfalme taratibu kabisa. Baada ya kuambia maneno hayo ambayo yalimshtua sana, akajisahau kwamba wakati alipokuwa mdogo aliwahi kutamka kitu kama hicho tena mbele ya mfalme mwenyewe. Wakati anatoka chumbani kwa mfalme, mwana mfalme Joshua alimuona akajibanza akitazama kinachoendelea. Roni akiwa ameongozana na mzee Ponja akapita. Kuna nini kinachoendelea hapa? Kwa nini huyu jamaa aingie chumbani kwa baba tena kwa kusindikizwa namna hii? Nahisi kuna jambo lisilo la kawaida linaendelea hapa. Mara alijibiwa na akashtuka alipotazama nyuma, alikutana na Taso aliyekuwa amesimama nyuma yake. Unafanya nini hapa? Nafanya kama unachokifanya wewe. Nitakuumiza siku nikikuona nifuatilie tena wewe. Josu alimjibu mwenzake huyo akaondoka taratibu akimwacha Taso akitabasamu tu. Usiku uliingia baada ya pilikapilika za sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa binti Sasha, wageni wakiwa wameondoka ndani ya kasri la mfalme na kuachwa na familia wa mfalme Mobu.
Mfalme akatoka taratibu kabisa ndani ya chumba chake kwa mwendo wa taratibu kabisa, huku akiwa ameshikiliwa mkono na msaidizi wake Mzee Ponja mpaka sebuleni kwenye kiti chake cha enzi. Alikaa akisaidiwa na fimbo yake mkononi. Upande mmoja wa mwili wake, upande wa kushoto ukiwa umepooza kutokana na ugonjwa wake. Wanafamilia wote wa mfalme, wake zake na watoto wake, vijakazi wake na kila mtu ndani ya kasri, mkubwa kwa mdogo, na baadhi ya askari wakiwa wanawakilisha askari wengine walinzi ndani ya kasri walikusanyika kwenye sebule kubwa ya mfalme Mobu kumsikiliza mzee huyo alichokuwa anataka kuzungumza. Nafikiri ile siku ambayo sasa mwanangu muda wako wa kupokea mamlaka nchi imefika, Malkia Sheila alimwambia kijana wake Josu. Sitakuangusha mama. Josu alitabasamu huku yeye na mama yake wakiwa wanamtazama Malkia Zeina na watoto wake ambao waliwatazama wakiwa wamewakazia macho wote wakiwa wanatazamana kwa kisirani sana. Mfalme Mobu akakohoa na kuanza kuzungumza. Nimewaita hapa ili kuambia neno moja tu. Maisha yangu yamefikia ukingoni, sina muda wa kuishi duniani. Hivyo basi nimewaita hapa ili nigawe mamlaka kamili wakati nikiwa niko hai. Niache nchi yangu hii ambayo niliachiwa na babangu hayati kwenye mikono salama kabisa kama ambavyo niliwaipokea mimi. Mfalme aliongea kikohoa kidogo huku kila mtu akawa kimya kabisa kumsikiliza, akiwemo Roni aliyebaki akiwa ameinamisha kichwa chake chini tu ili kumsikiliza, akiwaza atakachokizungumza mfalme huyo, huku akiomba kimoyomoyo abadilishe mawazo yake ya kumfanya yeye kuwa mfalme. Kila mtu alikuwa kimya kweli kweli akimsubiria mfalme Mobu amalizie maelezo yake na hatimaye atamke rasmi mrithi wake, ambaye kwa asilimia zote kila mtu aliamini kuwa mrithi lazima awe mwana mfalme Josu, kwa sababu ndiye mtoto mkubwa na wa kwanza kabisa wa mfalme. Kikanuni inajulikana hivyo. Josu alibaki akitabasamu tu kwa sababu kila jicho lilikuwa likimtizama yeye, maana alitegemea kabisa kwamba atamkwe na mfalme kuwa yeye ndo mrithi mpya babake huyo. Mfalme Mobu alikohoa kisha akamuita mwangalizi mkuu wa kasri lake, yani Mzee Ponja, aliyesogea mpaka mbele yake karibu kabisa na kiti chake. Naam, mtukufu mfalme. Kesho itisha mkutano wa mawaziri wakuu na majimbo wote, ni nataka nizungumze nao. Sawa mtukufu mfalme, nataka kupumzika sasa. Mfalme aliongea, askari wakasogea kumshika mikono yote miwili na kulia na kushoto na kuanza kumtembea taratibu kabisa kumpeleka chumbani kwake apumzike. Wakimnyanyua na kumbeba kabisa kwa sababu upande mmoja ulikuwa umepooza na mdomo wake ulikuwa umeenda upande. Mfalme akapeleka chumbani kwake na kuacha minongono ndani ya jumba la mfalme, wajakazi wakiwa wananong'ona tu chini chini. Malkia Shaila alijawa na tabasamu usoni mwake akijua kwamba wakati wake wa kurithi ufalme umeshawadia kwa mgongo wa mtoto wake Josu, lakini Malkia Zeina alibaki amekunja uso wake akimvuta mtoto wake Taso mpaka pembeni. Jiandae, kuna mahali nataka tuende. Sasa hivi usiku mama? Ndio. Wapi huko? Sihitaji maswali. Nimesema jiandae tuondoke. Sawa mama. Taso alijibu akaingia chumbani kwake kujiandaa, akatoka kimya kimya na mama yake huyo ndani ya kasri bila ulinzi wa aina yoyote ile usiku huo. Ndani ya pango porini, Bibi Resda kikongwe alikuwa amekaa ndani ya pango akiota moto, na ndipo alipoona kivuli cha hatua zikiwa zinakuja usiku huo mnene kweli kweli. Bibi alisimama na kutizama vizuri. Ni akina nani ninyi? Aliuliza kwa sababu aliona vivuli viwili na wala sio cha mtu mmoja. Watu hao wawili, mwanamke mmoja aliyejifunika uso na mwanaume kijana mdogo tu ambaye amejiziba uso kininja, wakaingia taratibu kabisa ndani ya pango hilo kisha wakatoa vitambaa vyao usoni. Ni mimi hapa. Mtukufu Malkia, ni wewe? Hujawahi kabisa ukanyaga hapa ndani ya nyumba yangu hii. Ni nini kilichokuleta hapa? Nimekuja na jambo muhimu tuongee. Mimi na wewe hapa wawili tu, kama utaweza kunisaidia nitakupa chochote unachokitaka. Karibu sana mtukufu Malkia. Bi Resda alijibu akiinamisha uso wake chini. Malkia huyo na kijana wake Taso wakakaa chini karibu kabisa na moto huo ambao ulikuwa unawaka ndani ya pango, huku Taso akishangaa shangaa tu maana hajawahi kuingia sehemu kama hizo za ajabu ajabu. Nimekuja kujua hatima mwanangu kuhusu ufalme wa baba yake. Malkia Zena aliongea, bibi huyo akipitisha mikono yake kwenye moto. Hatima tu ya mwana mfalme? Ndio, nataka mtoto wangu awe mfalme, nipo tayari kabisa kufanya chochote kile kwa ajili ya mwanangu. Mtukufu Malkia, mtoto wako hatakuwa mfalme. Najua kwa sababu Josu ndiye atakayechaguliwa kuwa mfalme. Sasa ndio maana nimekuja kwako kutaka ubadilishe hali ya hewa, maana najua kabisa kwamba we ni mtaarabu unayeweza hayo yote, nitakupa chochote kile. Malkia Zena aliongea akionyesha ishara ya mkono nyuma yake. Kumbe walifuatana na askari mmoja na mjakazi wake, wakaingia wawili hao na zawadi zao mikononi, ikiwemo pombe nyingi ambayo ndicho kinywaji pendwa kabisa bibi kikongwe mchawi na mwonaji wa nchi ya Bondo. Mtukufu Malkia, siwezi kubadilisha hatima.
Mimi sio mtu wa hivyo na wala sidanganyiki kwa zawadi, na ningechukua zawadi zako bado nisiwezi kabisa kubadilisha hatima ya nchi ya Bondo. Unaweza kunisaidia pia tafadhali, Josu asiwe mfalme, maana hatutakaa kwa amani ndani ya nchi hii. Hebu tufanye basi tubadilishe tu ilo, kwani si unajua kabisa Malkia Sheila anavyonichukia miaka yote mimi na watoto wangu. Yaani tulivyo na uadui kati yetu na yeye na watoto wake pia. Na leo mtukufu Malkia. Lakini jambo la kushukuru pia ni kwamba Josu sio mrithi wa mfalme, kwa hiyo ondoa hofu kabisa mtukufu Malkia. Asante sana Bi Lesda. Kwa hiyo mwanangu Taso sasa ndiye mrithi wa babake. Malkia Zeina alimshika mkono kijana wake huyo akifurahi maneno ya Bi Lesda ambaye alikuwa bado hajamaliza kusema sentensi yake. Hata hivyo sivyo. Mwana mfalme Josu wala mwana mfalme Taso atakayerithi ufalme wa babake. Unamaanisha niwe bibi mchawi? Mfalme hatotoka kwenye viuno vya mfalme, na hii ndo hatima nchi ya Bondo, ili iwe kwenye usalama na uadilifu miaka mingi ijayo tangu vizazi mpaka vizazi. Unasemaje bibi mchawi? Ndivyo hivyo, ndivyo ilivyo mtukufu Malkia. Hasa kama sio miongoni mwa watoto wetu Josu na Taso atatoka wapi? Hatima itaamua. Bibi muongo sana wewe. Na mchawi mkubwa. Hebu tuondoke Taso. Malkia Zeina alimwambia kijana wake, wakasimama na Taso akamtazama bibi huyo kwa macho makali na hasira kweli kweli. Ipo siku nitakuwa kikongwe kwa mkono wangu mwenye huu. Taso alijiapiza kimoyomoyo wakati akitoka na mamake mbele ya huyo kikongwe, mchawi na muonaji wa nchi ya Bondo, akiishi maisha yake yote ndani ya pango polini. Upande mwingine, ndani ya kasri chumbani kwa kijana Josu mwana mfalme, alikuwa na mama yake ambaye alikuwa akihangaika tu kumchagulia kijana wake huyo nguo ya kuvaa kesho, maana aliamini moja kwa moja kwamba ndo siku ambayo atatangazwa kuwa mrithi wa babake mbele ya viongozi wakubwa wa nchi, yani mawaziri na wakuu wa majimbo. Mama, imetosha. Tulia Josu, nataka kesho utoke kifalume falume tu kama mrithi wa babako. Zinanitosha hizi mama. Lakini unawaka kwamba nitakuwa mimi ndo mrithi wa baba kweli au unajisumbua tu bure? Mwisho wa siku hata isiwe hivyo. Kwa nini isiwe hivyo wakati wewe ndio mtoto wa kwanza Josu, eh? Niahidi kitu kimoja tu kwamba utanisikiliza mimi mama yako kwa kila nitakachokuwa nakuambia ukifanye, sawa? Mamake alimuuliza akiwa anamweka mweka tu nguo zake vizuri. Mimi naachaje kusikiliza mamangu? Basi kitu cha kwanza unachotakiwa ukifanya siku ya kwanza tu baada ya kukalia kiti cha babako cha ufalme, unakijua kitu ambacho nataka mimi mama yako. Kiwe cha kwanza kabisa ukifanya ambacho utanifurahisha. Ninakijua mama, ni kuwatimua Malkia Zena na watoto wake. Haswa? Unajua kwa nini? Kwa nini sijui wakati wamekuwa mwiba kwetu na wataendelea kuwa mwiba tu kwetu zaidi siku nitakavyokuwa mimi mfalme. Kumbe una akili sana Josu mwanangu. Yaani kuliko hata ninavyodhani. Malkia Sheila aliongea na kijana wake huyo akatabasamu. Basi bwana, kukakucha mapema asubuhi ndani ya kasri la mfalme, wageni wanaingia. Si wengine bali viongozi wakuu wa nchi hiyo ambayo wote waliteuliwa na mfalme Mobu. Mawaziri na wakuu wa majimbo walikusanyika kwenye ukumbi wa mfalme ndani ya jumba lake hilo la kifahari na nguo zao maalum kabisa za thamani za viongozi, wakimsubiri mfalme Mobu atoke chumbani kwake ili aje kuzungumza alichokuwa amewaitia. Mfalme Mobu aliletwa akiwa amebebwa kwenye kiti chake kwa sababu leo alishindwa kabisa kutembea mpaka mbele kabisa ya mawaziri wakuu wa majimbo na watoto wake mwana mfalme Josu na mwana mfalme Taso wakiwa miongoni mwa waliokuwa ukumbini hapo, wote wakiwa kimya kabisa kumsikiliza mfalme Mobu ambaye alikuwa akiwatizama tu, na mzee Ponja akasimama kwa niaba ya mfalme ili kuzungumza, kwa sababu mfalme Mobu mwenyewe mdomo ulipinda pembeni kutokana na kupooza upande mmoja, akashindwa kuongea asikie vizuri kwa matamshi yake. Mimi mfalme nimewaita hapa kwa jambo moja tu ili kuwataarifu kuhusu mrithi wangu ambaye atatawala baada ya mimi kuondoka duniani siku zijazo. Mzee Ponja aliongea kwa niaba ya mfalme huku akisoma kwenye karatasi. Wote walikaa kimya kumsikiliza Ponja wakati akiwa anasoma maandiko ya mfalme. Kila mmoja alitamani kujua mrithi wa mfalme, huku macho mengi yakiwa kwa mwana mfalme Josu. Mwanangu wa kiume Taso atakuwa juu ya majimbo 20 kati ya majimbo 50 ya nchi. Mfalme aliongea na watu wote wakampigia makofi mwana mfalme Taso aliyekuwa amekunja sura, azungumzi na mtu, amekasirika, huku Josu akitabasamu. Josu atakuwa juu ya majimbo 30 yaliyobaki. Mzee Ponja aliongea na wote wakashtuka, akiwemo Josu mwenyewe na mama yake. Minong'ono ikaanza, lakini mkuu wa majeshi akatoa amri watu wanyamaze, wakanyamaza. Na atakayekuwa juu ya majimbo yote ya nchi yote na mamlaka juu ya vitu vyote na watu wote na viongozi wote wakubwa kwa wadogo, tajiri na maskini, wanyama na ardhi yote na anga na kila kitu ni Kijana Roni. Patamu hapo. Vipi, tuishie hapo au tuongeze kidogo? Nasikia bwana, hebu ongeza. Basi haina shida. Je, tuongeze kidogo. Kila mtu alishangaa, sio waziri wala wakuu wa majimbo, mpaka mkuu wa jeshi Jenerali Lupa, familia yote ya Mfalme Mobu, watoto wake wawili wa kiume, mwanamfalme Jos na mwanamfalme Taso na mama zao, Malkia Shaila na mwenzake Malkia Zeina walishtuka, wakabaki wametoa macho baada ya kauli ya mfalme kuhusu mrithi wake aliyesomwa na Mzee Ponja, mwangalizi mkuu wa kasri la mfalme. Waziri Mkuu Mzee Gobu akasimama kanyosha mkono wake kuomba ruhusa ya mfalme aongee neno kidogo. Mfalme akamruhusu azungumze. Mtukufu mfalme, hii ni kinyume na sheria na utamaduni kabisa tuliorithi tangu enzi na enzi na vizazi na vizazi. Itakuwaje mtu asiyetoka katika familia ya kifalme atuongoze? Mfalme alimnongoneza Mzee Ponja ajibu swali hilo, kisha akajibu kama alivyonongonezwa. Waziri Mkuu, najua unajua mfalme anayo ruhusa ya kumchagua amtakaye na amuonaye kwamba anafaa kuwa mrithi wake licha utamaduni wa kurithishana katika ufalme na vizazi vyake, hasa mtoto wake wa kwanza. Mfalme alimjibu Mzee Gobu ambaye alitikisa kichwa tu na kukaa kimya kimya tena kishingo upande, akiwa bado hajaridhishwa kabisa na uamuzi wa mfalme. Waziri mwingine akanyosha mkono na kuruhusiwa kusimama, akakubaliwa na yeye azungumze anayokuwa anataka kuzungumza. Mtukufu mfalme, utamchaguaje mtu asiyekuwa na mzoefu wa kuongoza na kuacha watoto wako wenye uzoefu wa kuongoza waliojifunza kutoka kwako wewe mwenyewe wakikuona asubuhi mpaka jioni? Mimi sikubaliani kabisa nawe mtukufu mfalme. Mzee Ponja akanongonezwa tena na akajibu, hakuna mtoto wangu ambaye niliyemwacha bila uongozi, na ndio maana nikampa Taso majimbo 20 ya kuwa mtawala juu ya wakuu wa majimbo, na Josu mwanangu wa kwanza nikampa majimbo 30 kuwa mtawala. Tena wao ndio watakuwa wenye kazi halisi, lakini Loni atakuwa ni mwamuzi wa mwisho wa juu kabisa ya majimbo ya nchi yote. Pili, kuhusu swali lako, walipokuwa wanangu ndani ya nyumbangu ndipo alipokuwa pia, ambaye nimemchagua kumpa ufalme wangu. Mimi nitakapokuwa nimepumzika, maana mimi ndiye nawajua zaidi kuliko ninyi. Sawa mtukufu mfalme. Waziri huyo alinamisha kichwa chake na kukaa chini huku minong'ono ikiwa inaendelea kati yao wote. Shughuli ya kumweka wakfu mrithi wangu itakuwa kesho kutwa majira kama haya. Naomba maandalizi yafanyike. Asante kwa kunisikiliza, nataka nikapumzike. Mzee Ponja aliongea kwa niaba ya mfalme, kisha walinzi wakuu wa majimbo na watu wote waliokuwepo ukumbini hapo wakamsikiliza mfalme. Walisimama kwa heshima. Mfalme Mobu akabebwa na askari kupelekwa chumbani. Kila mmoja aliinuka akizungumza la kwake baada ya mkutano huo na mfalme. Kijana Loni alisimama na yeye akitembea taratibu kabisa, kila mtu akimtizama kwa jicho baya, na wengi walimkwepa hata kumgusa tu, akijua huenda amefanya vile makusudi kuiteka akili ya mfalme. Maskini kijana wa watu, hata wazo la kuwa mfalme hakuwa nalo kabisa, ila utotoni tu alijitamkia tu kutokana na akili za kitoto alizokuwa nazo, asijue kwamba maneno yake yangeleta madhara makubwa baadaye. Taratibu kabisa Roni akaenda mpaka kwenye mabanda yake ya farasi anaposhinda muda wote, kazi yake aliyokuwa anaipenda sana ambayo ameifanya tangu utotoni. Akamkuta Mzee Yasi akiwa na mshangaa. Una nini? Ah, hamna kitu. Nimesikia habari zako, je, upo tayari kuwa mfalme Roni? Ah, hapana, siko tayari mzee. Roni alijibu akikaa kitako. Mzee huyo akamsogelea na kumshika begani. Roni, nisikilize. Naam, kwa nini unakataa? Siwezi. Nani ambaye anauweza? Ukiona mpaka mfalme anawacha watoto wake mwenyewe na kuchagua wewe, jua kwamba ameona kitu cha tofauti kwako. Nakumbuka kwamba anakujua tangu utotoni mwako kama mimi pia ninavyokujua. Huwezi jua kwa nini alikubali na kukuruhusu kwamba ukae ndani ya kasri kwa muda wote huo. Jua lazima tu kwamba kuna kitu ambacho kilichomfanya mfalme afanye hivyo. Mfalme ni mtu mzima mwenye akili zake timamu kabisa na hekima pia. Kukaa na mtoto wa mtu usiyemjua ni jambo gumu sana. Fikiria hata kwenye nyumba tu ya mtu kawaida tu ni vigumu sana kumtunza mtu asiyejulikana anapotoka. Sembuse ndani ya kasri la kifalme. Anakujua yule mzee. Hebu mlipe fadhila kwa hicho kufanyia kukubali alichokipanga, na sio kukubali tu. Yaani utakapokuwa mfalme fanya kama anavyopenda. Fanya mema kama yake aliyoyafanya katika nchi. Na zaidi Roni, kukuchagua wewe mtu wa pembeni kabisa kuwa mtawala ni swala gumu, sio jepesi, na huenda limemkosesha sana usingizi mpaka kaamua hivyo. Mfalme Mobu sio mbinafsi, ni mtu anayependa nchi, na ndio maana yupo tayari kabisa hata asiache kwenye mikono ya watoto wake mwenyewe kama hawaamini. Ukikataa na nchi ikaingia kwenye mikono ya watoto wa mfalme, mambo yakabadilika, basi hautokuwa na amani hata kidogo. Kaa tafakari maneno yangu sana Roni. Sawa?
Mzee Yasi alimwambia kijana huyo ambaye alikosa cha kuongea, akatikisa kichwa tu akikosa cha kujibu huku akiwa anajikuna kuna tu kichwa chake. Wakati huo ndani ya kasri la mfalme, kijana Josu mwana mfalme anazunguka zunguka tu ndani ya chumba chake akiwa amejawa na hasira juu babake kwa maamuzi ambayo alikuwa ameyafanya kumnyang'anya tonge lake mdomoni na kumpa mtu ambaye wala sio damu yake. Nitakuangamiza Roni. Nitakuangamiza. Josu aliongea peke yake kama taila tu kwa akiwa anakunja ngumi mkononi. Wakati huo mama yake aliingia chumbani humo. Josu, mama niache, unaweza ukanipisha nibaki tu mwenyewe. Nitakuachaje mwenyewe kwani unafikiri mimi nimefurahi kilichotokea? Usingefurahia ungefanya jambo wewe. Na ndio maana nimekuja ili tujadili kwamba tufanye jambo kabla ili hicho kitu hakijatokea. Naweza kumwangamiza. Josu alimjibu mama yake huku akiwa anamtizama usoni. Ni vizuri, lakini kwa umakini wa hali ya juu sana. Niachie mimi mama. Likikushinda utaniachia mimi mwanangu, sawa eh? Malkia Sheila aliongea na mtoto wake huyo ambaye alitikisa kichwa tu kubaliana na kauli ya mama yake. Upande mwingine mjakazi mmoja alikuwa amebeba chakula mikononi akiwa anaenda kwenye korido akiwa ametoka nacho jikoni. Hey wewe, subiri hapo. Mjakazi Eda wa Malkia Zeina alimuita. Abe, Malkia Zeina anakuhitaji. Na kazi kidogo, nimebeba chakula cha watu, ngoja kwanza nipeleke haraka alafu nakuja samani. Iko chakula nakipeleka wapi? Nje, ni cha Kakaroni. Sawa, hebu lete nikushikie kidogo. Kamsikiliza kwamba Malkia Zeina mara moja, nadhani kwamba kuna jambo anahitaji kuuliza. Sawa. Mjakazi huyo aliitikia wito na kumpa trailer chakula hicho na vinywaji amshikishe, kisha yeye akaenda moja kwa moja kumsikiliza Malkia Zeina alichokuwa anamuitia. Mjakazi Eda akiwa na chakula hicho mikononi mwake akashusha chini na kutizama kushoto kulia kama hakuna aliyekuwa anamtizama, kisha akatoa kijikaratasi kilichofungwa fungwa vizuri, akamiminia unga unga mweupe ambao ulikuwa umefungwa kwenye karatasi hicho ndani ya mchuzi na maji, kisha akakoroga na kukoroga na kuifunika tena vizuri, kisha akakirudisha kijikaratasi hicho kifuani mwake, yani kwenye matiti. Akajiweka sawa kabisa, na wakati huo yule mjakazi akawa anarudi. Vipi Malkia alikuwa anasemaje? Hata sijamuona. Sio atakuwa ameenda wapi? Ah, itakuwa ameenda bustani mara moja. Haya, chakula chako peleka tu unapokipeleka, na pole kwa usumbufu eh. Asante Eda. Mjakazi huyo alishukuru na kupokea chakula hicho na kuondoka nacho taratibu kabisa, huku Eda akimtizama na kumsikitikia. Pole sana. Yaani maskini unaenda kuua mtu bila kukusudia. Eda aliongea chini chini. Swali ni je, mtukutu Roni ataangamia kirahisi namna hiyo eti kwa kuwekewa tu sumu kwenye chakula? Basi majibu utayapata ndani ya sehemu ya pili ya msimu wa pili wa simulizi Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme. Hili ndio dhoruba lenyewe. Hawa wamepanga kumuua kutokea upande wa kina Zena, lakini pia Josu amepanga atamwangamiza. Kumbuka hiyo ni kabla ya siku 3 ya kutawazwa kabisa kwa mfalme rasmi wa nchi hiyo. Jamaa anatakiwa auawe. Atatoboa kweli hizo siku 3? Bado sidhani kama mzee Gobo kule atakubali swala liende. Lazima naye anataka tu afanye jambo kuweza kupinga ile swala lisifanikiwe. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili ya msimu wa pili simulizi Dhoruba ndani ya Kasri. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia YouTube channel Simulizi Fupi, subscribe kuendelea kupata burudani bomba kutokea pande hizi. Ndani ya SMX App simulizi unaipata mpaka mwisho kabisa. Tukutane humo.